Lazima wakaweze kuhubiria watu makosa yao. Soma.
Wahubiria watu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Twende. Lazima watu wahubiriwe dhambi zao, nyumba ya Yakobo dhambi yao, na watu wengine wakaweza kuhubiriwa makosa yao. Hayo ndiyo mahubiri ambayo Mungu ameweza kuadhimisha. Na katika kuhubiri watu kosa lao, mwalimu wangu, unapohubiri watu makosa yao inafaa kuhubiri namna gani?
Naam.
Timotheo wa pili 3 mstari wa 16.
Inasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa pili
Naam. Wa pili 3:16 inasemaje?
3:19,
16 inasemaje?
inasema katika Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao,
Naam. Naam. Kila andiko lafaa. Tuende. Kumbe andiko la Mungu linafaa lionya watu nini?
makosa yao
Tunapohubiri lazima tutumie andiko la nani?
ya Mwenyezi Mungu,
Lazima tutumie andiko la Mwenyezi Mungu. Na tunapotumia andiko la Mwenyezi Mungu lazima tuhubiri watu nini?
makosa yao,
Makosa yao. Twende.
na kuwaongoza
Soma vizuri mwalimu wangu.
na kuwaongoza.
Rudia andiko
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao,
lenye lafaa, alafu na kuonya watu makosa, kumaanisha andiko la Mwenyezi Mungu lazima lionye watu nini?
makosa yao, makosa yao.
Makosa yao. Katika mahubiri watu wanavyohubiriwa lazima wapate kuonywa makosa yao, lazima tuhubirie makosa yao. Hiyo ndiyo Mungu ameweza kuamuru katika maandiko yake. Lazima watu wakaweza kuhubiriwa makosa yao. Kwa hivyo mimi sikuwa na maneno mengi, nilikuwa tu mtu wa kwanza utangulize, alafu nikaweza kumkaribisha ndugu wetu ama mwalimu anayekuwa na somo la kwanza tu kwa dakika kama 30, tukaweza kumsikia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumpea jioni ya leo. Karibia, chukua kipaza sauti ukazungumza mambo ambayo Mungu ameweza kukujalia.
1 2. Naam. Msomaji,
Naam.
saidie kitabu kile cha Marko 8:36.
Kitabu ni cha Marko 8,
Kama vile wewe unasomewa Mungu ukiwa mbali. Unasikia?
Marko
36.
8:36 inasema,
Naam. Tuendelee.
kwa kuwa inamfaidi mtu nini upate ulimwengu wote?
Naam.
Wacha nisome ndio tuende haraka bwana. Wewe pesa utakata hii maneno mpaka saa ngapi? Wacha nisaidie.
Kwa kuwa inamfaidi mtu nini kupata ulimwengu wote?
Inafaidi ama itamfaidi?
Itamfaidi mtu nini kupata ulimwengu wote?
Anza andiko.
Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kupata ulimwengu wote
Naam. Kwa kuwa itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu wote?
akipata hasara ya nafsi yake?
Bwana Yesu anatuuliza hivi, itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Endelea.
Ama
Ama
mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Endelea.
Maana kila mtu atakaye nionea haya mimi
Maana kila mtu atakayeonea aya ya Yesu
na maneno yangu katika kizazi hiki
na maneno ya Yesu katika kizazi hiki,
cha uzinzi na dhambi,
katika kizazi hiki ya uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu,
Mwana wa Adamu atamwonea utukufu, atamwonea haya mtu huyo
mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
atakapokuja katika utukufu wa Baba.
atakapokuja katika utukufu wa Baba. Kwa hivyo Bwana Yesu ametuambia hivi, itafaidi nini mtu kupata hasara ya nafsi yake, lakini kupata ulimwengu wote? Itafaidi nini mtu kupata ulimwengu wote alafu kupata Ya nafsi yake? Au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu atakayemwonea haya Yesu Kristo, naye Yesu Kristo naye atamwonea haya katika utukufu wa Baba yake. Lakini je, tuangalie katika Mathayo 10:32 inatuambia aje?
Kitabu katika Mathayo 10:32 inasema hivi.
32. Naam, inasemaje?
Katika Mathayo 10:32 Biblia Takatifu inasema, basi
Naam, inasemaje? Basi
kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu,
Yesu anatuambia hivi, basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu,
nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
naye Yesu atamkiri mbele ya Baba yake aliye juu mbinguni. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba kama utaonea aya ya Yesu, Yesu naye atakuonea aya. Kama utamkiri Yesu mbele ya watu na kumkiri Yesu mbele ya watu, ina maana Yesu naye atakiri jina lako katika mbele za kiti cha utukufu wake Baba yake. Kwa sababu gani? Tumeambiwa katika Yohana 3:36. Yohana 3:36. Je, kumkiri Yesu ina maana gani kwa maisha ya wanadamu?
Inasema katika Yohana 3:36 inasema hivi, amwaminie mwana
Naam. Naam. Inasemaje? Amwaminie mwana ambaye ni Yesu yuna uzima wa milele.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana
Asiyemwamini mwana
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itamkalia.
itamkalia.
Tumeambiwa kwamba umkiri Yesu mbele ya watu, lakini huyo huyo Yesu ukimkiri kwa kumwamini kuwa ni mwana wa Mungu, kwa kumwamini kuwa ni mwana wa Mungu, ndipo ukuwe na uzima wa milele, kwa sababu usipomkiri wewe, ghadhabu ya Mungu itakukalia. Sasa tuangalie, nilikuwa naweka mazingira vizuri. Sasa tuangalie, je, kwa sababu watu wengi wamekiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wao, lakini je, wanayatenda mapenzi yake Kristo? Kwa sababu watu wengi wamedanganyika. Nisaidie Luka ngapi? Luka 6:46. Luka 6:46 inatuambia aje?
Inasema hivi katika kitabu cha Luka 6:46
Naam. Kwa sababu watu wengi wamedanganyika kwa kukiri kwamba Yesu ni Mwokozi wao, lakini hawatendi mapenzi yake Yesu. Soma.
inasema, na kwa nini mnaniita Bwana
Inatuambia aje? Yesu anauliza hivi, kwa nini mnaniita Bwana?
Bwana,
Kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
walakini hamwatendi nisemayo?
lakini hamyatendi nisemayo? Yesu anauliza hivi, kwa nini mnamuita Bwana Bwana, lakini hamyatendi Yesu asemayo? Wacha tuangalie wanadamu wengi, kwa sababu wanadamu wengi, Wakristo wengi yani wanamkiri kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yao, lakini wengi wao hawatendi mapenzi ya Kristo. Nisaidie katika 14:15 Yohana, tuangalie. Yesu anasisitiza kwamba je, tumsikie yeye kwa sababu ndipo tufanye mapenzi yake, tukuwe wanafunzi wake. Soma.
Katika kitabu cha Yohana 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Inasemaje? Naam. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini watu wengi wametanga mbali kwa kutokushika amri za Mwenyezi Mungu. Ukisema tuangalie kitu cha kwanza ambao Wakristo wengi hawafuatilii, lakini wanamkiri kwamba Yesu ni Bwana wao. Nisaidie Marko 2:28.
Kitabu cha Marko 2:28
Marko 2:28. Tuangalie watu wa kwanza.
inasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Inasemaje? Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Tumeambiwa basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Tuangalie hawa Wakristo ambao wanafuata Kiri kuita Yesu katika makanisa yao. Je, wanafanya mapenzi yake Kristo? Tuangalie katika Luka 4:16.
Kitabu cha Luka 4
16, kwa sababu ametuambia katika Marko kwamba yeye mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Tuangalie katika Luka 4:16. Tunataka kuangalia hao ambao wanaitwa Wakristo. Wakristo ambao wanakiri Yesu lakini hawafanyi mapenzi yake Yesu. Tuangalie.
Inasema katika Luka 4:16 inasema hivi, Biblia Takatifu
Naam. Inasemaje? Inasema, soma.
inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa Yesu,
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo desturi ya Yesu ya kitu ya kwanza ni alikusanyika siku ya Sabato. Lakini je, Wakristo wengi ambao wanakusanyika siku ya Jumapili walitoa wapi? Kwa sababu wanakiri Yesu kwa vinywa vyao, lakini hawatendi mapenzi yake Kristo, kwa sababu wanatanga mbali sana na Kristo, hawafanyi mapenzi yake Kristo, kwa sababu Kristo mwenyewe alitunza Sabato kama ilivyokuwa desturi yake, yaani tangu azaliwe alikuwa anatunza Sabato, lakini Wakristo wa leo hawatunzi Sabato, hawatunzi Sabato. Nisaidie Luka 23:56.
Kitabu ni cha Luka 23:56.
56. Naam.
Biblia Takatifu inasema katika Luka 23:56 inasema 23:56
Inasemaje? Inasemaje? Naam. Haraka haraka. Inasemaje?
56 inasema hivi,
Naam.
wakarudi
Hao wanawake wakarudi,
wakafanya tayari manukato na wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu,
Hao wanawake wakarudi wakafanya manukato baada ya Yesu amekwisha kuzikwa ama amekwisha kuweka katika sanda.
na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Yaani hao wanawake baada ya Yesu kukufa Ijumaa ambayo ni Friday, sasa hao wanawake wakarudi wakafanya manukato tayari kwa ajili ya kumpaka Yesu, lakini ilikuwa inakaribia Sabato, ilikuwa inakaribia Sabato hiyo siku ya Ijumaa, siku ya maandalio, siku ya maandalio. Ukisoma 44 hapo inatuambia ilikuwa siku ya maandalio inakaribia, lakini hao wanawake wakafanya haraka kurudi kwenda kutengeneza manukato, lakini baada ya kutengeneza manukato wakayaweka pembeni. Soma 56.
56 Luka huko inasema
Naam. Naam.
wakarudi
Hao wanawake wakarudi sasa
wakafanya tayari manukato,
wakafanya manukato, naam, marhamu,
wakafanya manukato na marhamu, na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa.
na siku ya Sabato, na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa, na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa. Na je, tuangalie ni nani aliyeamuru kwamba watu wastarehe siku ya Sabato wasifanye kazi ya namna yote? Nisaidie Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Kutoka 20 mstari wake ni wa 8.
Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 8 inasema hivi, Kutoka 20 mstari wake wa 8, ikumbuke siku ya saba,
Naam. Inasemaje? Inasema hii ni sheria ya 4 ya Mwenyezi Mungu.
ikumbuke siku ya saba
Katika hii sheria, katika sheria 10 za Mungu, hii ndio sheria Mungu anatuambia tukumbuke siku ya Sabato,
na uitakase.
utakase,
Siku sitafanya kazi,
siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana
lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu.
wako,
Ya Bwana Mungu wako. Endelea.
ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Naam.
Siku hiyo Usifanye kazi yoyote wewe, usifanye kazi yoyote wewe,
Siku hiyo tumeamriwa kwamba tusifanye kazi ya namna yoyote.
wala mwana wako,
Inasemaje?
wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako,
Wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako. Hawa tumeamriwa wasifanye kazi ya namna hii, ya namna yoyote siku ya Sabato ama siku ya saba ya Sabato kwa Bwana Mungu,
wala mnyama wako wa kufugwa,
wala mnyama wako wa kufugwa,
wala mgeni aliye ndani
hata mgeni aliye ndani wa nyumba yako asifanye kazi ya namna yote, kwa sababu Mungu mwenyewe ameamuru.
na
Na tumeona pale wanawake walistarehe kama ilivyoamuriwa na Mungu. Hawakuivunja Sabato kwa sababu walistarehe kama ilivyoamuriwa na Mwenyezi Mungu. Kutoka 31 mstari wake na 17, tuangalie Mungu alisema aje katika amri zake, kwa sababu yeye ndiye aliyeamuru na hakuna mwanadamu yeyote anafaa kuvunja.
Kutoka 31 mstari wa 7 17 inasema hivi: ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
17, nipe habari inasemaje? Ati amesema hivi, hayo amri yake ni ishara kati ya Mungu na wanadamu. Endelea.
Kwa kuwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi,
Kwa kuwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi,
akastarehe kwa siku ya saba
akastarehe kwa siku ya saba, akastarehe kwa siku ya saba. Endelea.
na kupumzika.
Na kupumzika. Endelea hadi 18.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai,
Hapo Bwana alipokwisha kuzungumza na Musa Sinai,
akampa hizo mbao mbili za ushuhuda,
akampa mbao mbili za ushuhuda.
mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Mbao mbili za mawe ziliandikwa kwa chanda cha kidole cha Mungu. Mungu mwenyewe aliandika akisema, hii haya amri ama hizo amri zitakuwa amri ya kuonyesha ishara kati ya Mungu na wanadamu, ambayo hiyo amri ilikuwa watu wastarehe siku ya saba ambayo ni Sabato, watu wasifanye kazi ya namna yote, ambayo hiyo Sabato haikuanzishwa na mwanadamu, ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wake ni wa 2 na wa 3, inatuambia aje?
Inasema hivi katika Biblia Takatifu
Inasema aje? Sabato haikuanzishwa na mwanadamu. Sabato ambayo ni Jumamosi haikuanzishwa na mwanadamu, ilianzishwa na Mungu. Sasa tutakuja kuangalia, je, hii ibada ya Jumapili ilianzishwa na nani? Ilianzishwa na nani?
Mwanzo 2:1 inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika
Naam. Naam. Basi mbingu na nchi zikamalizika.
na jeshi lake lote.
Na mstari wa pili, soma mstari wa pili na wa tatu.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
Hiyo siku ya saba alistarehe Mungu. Alistarehe Mungu kutuwekea kigezo ama kielelezo wanadamu waweze kufuata. Soma.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya.
Mungu akaibariki siku ya saba,
Akaibariki siku ya saba.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Mungu mwenyewe alistarehe siku ya saba akituonyesha kielelezo. Kwa hivyo Sabato haikuanzishwa na mwanadamu. Sabato ilianzishwa na Mungu mwenyewe kuonyesha kielelezo kwa wanadamu, kuonyesha kielelezo kwa wanadamu, kwa sababu hiyo agano lake lilikuwa agano la milele. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 13.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4
Mstari wake ni wa 13.
mstari wake na 13 inasema hivi: akawahubiria agano lake
Inasemaje? Inasema akahubiria agano lake
aliloamuriwa kulitenda,
aliyoamuru kulitenda, yani
yaani zile amri kumi akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
kwa hivyo kitu ya kwanza Mungu alihubiri agano.
Lake.
Naam.
Na ile agano lake lilikuwa zile bao mbili za mawe, ambayo katika hizo bao zilikuwa zimeandikwa sheria za Mungu, zilikuwa zimeandikwa sheria za Mungu. Mungu alihubiri kwanza, akaandika, akawapa wanadamu waifuate kuweza kuishi maisha ya toba. Na hiyo katika amri Mwenyezi Mungu anatuambia maneno yafuatayo katika Zaburi 111 mstari wake ni wa 9. Zaburi 111 mstari wake ni wa 9.
Inasema
Unaweza anza 7.
7. Inasema matendo ya mikono yako ni kweli na hukumu,
Inasemaje? Matendo ya mikono ya Mungu ni kweli
na hukumu.
na hukumu, yaani ni kweli na hukumu.
Maagizo yako yote ni amani,
Maagizo yako yote ni amani.
yamethibitika milele na milele,
Kwanza yamethibitika milele na milele,
yamefanywa katika kweli na adili,
yamefanyika katika kweli na adili. Endelea.
yamefanyika katika kweli na adili.
Naam.
Amewapelekea watu wake ukombozi,
Amewapelekea watu wake ukombozi.
ameamuru agano lake liwe la milele.
Ameamuru ya agano lake liwe la milele. Ameamuru agano lake liwe la milele. Katika agano lake tumeona kwamba ni yale mbao mbili za mawe ambayo aliandika kwa mikono yake mwenyewe. Lakini ukisaidia katika Tito 1 mstari wake ni wa 2.
Tito 1:2
Tito 1 mstari wake ni wa 2.
inasema katika tumaini la uzima wa milele
Inasemaje? Katika tumaini la uzima wa milele,
ambayo Mungu asiyeweza kusema uongo,
Mungu asiyeweza kusema uongo katika amri zake ama agano alilolihubiri, Mungu hawezi kusema uongo. Sasa watu wengi wamedanganyika kwa sababu Sabato ni siku ya saba ambayo ni Jumamosi, lakini wao wametunga yao ya Jumapili. Walitoa wapi? Walitoa wapi? Hiyo ni kazi ya shetani. Lakini tuangalie, je, wanapofanya ibada ambayo ni Jumapili, kwa sababu katika Biblia kuna wale watu ambao walikuwa wanafanyia ibada Baali, walikuwa wanafanya ibada lakini inaenda haiendi kwa Mungu, inaenda kwa Mungu Baali ama Mungu wa dunia hii. Lakini Mungu anataka watu wake wajue ukweli, kwa sababu Sabato ni yeye mwenyewe alianzisha. Sabato haikuanzishwa na mwanadamu, bali ilianzishwa na Mungu mwenyewe, na agano lake tumeona kwamba ni ya milele na matendo ya mikono yake ni yamethibitika. Haya, sasa tuangalie katika 22 Luka 31, 22 Luka 31, kwa sababu Yesu ametupea tahadhari mapema kwamba kazi ya shetani si ya kuhurumia kundi. Kazi ya shetani ni ya kufarakisha watu wasioweza kuelewa Injili. Sasa Luka 22:31 inasemaje?
inasema akasema, Simeoni, Simeoni,
Anasema, Simeoni, Simeoni, tazama.
tazama shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta pepeta kama vile ngano,
Yesu anaambia Simeoni kwamba shetani ametaka kuwapepeta pepeta. Yaani kazi ya shetani ni kupepeta wanadamu ambao hawako tayari kusoma neno la Mungu wakaweza kufahamu kweli za msingi za Mungu. Shetani amewataka kuweza kuwapepeta pepeta. Endelea.
kama ngano.
Kama ngano.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitikisike.
Tumeombea na Yesu kwa sababu shetani anataka kuwapepeta pepeta wale wasioweza kufahamu neno, lakini Yesu ametutia nguvu akatuambia tuweze kukua na imani isiyoweza kutingishwa, isiyoweza kutingishwa. Sasa wacha tuangalie, kwa sababu ibada ya Mwenyezi Mungu ni Sabato, lakini ya bahari, wacha tuangalie ibada ambayo inafanyika Jumapili inaendea bahari ama Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi. Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi, kwa Sababu gani? Isome katika Isaya 58:1 kwa haraka haraka.
58:1, kitabu cha Isaya
Naam. Isaya 58:1 inasemaje?
inasema, piga kelele,
Na piga kelele usiache.
piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Naam. Paza sauti yako kama tarumbeta,
wahubirie watu wangu kosa lao,
wahubirie watu wangu kosa lao
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hivyo tumeona kwamba Mungu anatoa ujumbe kwamba watu wahubiriwe kosa lao na wahubiriwe dhambi zao, wakakemewe, wakaweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wengi wamedanganyika, hasa wale wa Jumapili wamedanganyika kwa sababu hawahubiriwi dhambi na wachungaji wao. Ukisaidia 11:28, kitu ya kwanza acha tuangalie, je, hao ambao wanashiriki katika ibada ya Jumapili wanaendanga aje? Wanaendanga aje? Kwa sababu Mungu ametuelimisha hivi. 11:24 Mithali
Methali
na haraka haraka, 11:28, 24,
11:28 24, kitabu cha Methali 11:24 inasema hivi, inasema 11:24,
24. Naam. Naam. Inasemaje? Naam. Hujafika.
imefika 11:24 inasema kuna atawanyanya, lakini
Naam. Si hapo. Methali 11:24. Uko wapi?
wapo mwalimu wangu 11:24 kitabu cha Methali, kuna atawanyanye
Inasemaje? Soma.
lakini kuna atawanyanye lakini kuongeza zaidi.
Ehe. Haya, wacha tusome katika 22.
22 Methali
Naam. 11:22 Inasemaje?
inasema kama vile pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe,
Kama vile pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe,
kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Tumeangalia katika Isaya 58:1, Mungu ametuambia hivi, tuwahubirie watu wake kosa lao, wakaweza kufahamu, na nyumba ya Yakobo dhambi zake, kwa sababu watu wana dhambi ambao tabia wamechukua kwa kuigiza tabia ya ulimwengu. Unakuta washiriki wengi ambao wanaabudu katika kanisa za Jumapili wameweka pete katika pua zao, lakini katika hizo pete ambayo wameweka katika pua zao, Mungu ametuambia hivi, kama vile pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, vile vile mwanamke mzuri asiye na akili. Kwa hivyo tumeangalia wale ambao wameweka pete kwa mapua hawana akili. Hawa ni wanawake ambao hawana akili kabisa, kwa sababu maandiko yamenena. Kwa sababu ya maandiko yamenena, hiyo ibada inaendea Baali. Hosea 2:13, Hosea 2:13, tuangalie tusiabudu hawa wanaoabudu siku ya Jumapili wanaendanga aje? Kwa sababu Mungu ametupea ukweli wote katika Biblia na ametuambia vile huwa wanaenda kufanya ibada yao katika hayo makanisa yao ya Jumapili. Soma 13 inasemaje?
Hosea 2:13 Hosea
Naam, Hosea 2:13 inasemaje?
inasema hivi katika Hosea 2:13, nami nitawaadhibu kwa sababu ya siku za Baali,
Naam, inasema Nami nitaadhibu kwa sababu ya siku ya Baali. Soma kwa mteremko mwalimu.
Nami nitawaadhibu kwa sababu ya siku ya Mabaali aliyowafukuliza uvumba hapo,
Inasema hivi, nami nitaadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyewafukiza uvumba na hapo.
aliyowafukuza uvumba hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake.
Rudia andiko.
Nami nitawaadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
Nami nitaadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
aliyewafukizia uvumba hapo
aliyewafukiza uvumba hapo.
alipojipamba kwa pete masikioni mwake.
Kwa hivyo tumeangalia kitu ya pili ni kwamba wanapojipamba kwa pete ya mapua, pia wanajipamba kwa pete za masikioni. Mungu anasema ataadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali, ataadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali, kwa sababu wanapofanya ibada hawahudhurii yao, bali ibada yao inaendea Mungu Baali, inaendea Mungu wa kweli, inaendea Mungu Baali, kwa sababu wao wanaabudu wasichokijua. Ukinisaidia katika Yohana 4:24, Yohana 4:24 kwa haraka haraka
Yohana 4:24
inasema aje? Kwa sababu wao wanaabudu wakijua ibada yao inaendea Mwenyezi Mungu, bali yaendea Mwenyezi Mungu inaendea bahari. Sema naam.
inasema Mungu ni roho.
23.
23 Yohana.
Naam.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Naam. Anzia 22.
22 inasema nyinyi mnaabudu msichokijua.
Mungu ametuambia hivi, nyinyi mnaabudu msichokijua,
Sisi tunaabudu tukijuacho.
sisi tunaabudu tukijuacho. Nyinyi mnaabudu msichokijua, kwa sababu mnapoenda katika nyumba za ibada mnajipamba kwa pete za masikioni na mnajipamba kwa pete pia za mapua. Kwa kadhalika tumeangalia katika wale wanayeweka pete katika pua ni mwanamke mzuri asiye na akili. Ukiangalia katika ibada ya Baali, wao watu wanajipamba kwa namna hiyo. Licha ya hiyo, ukisaidia katika Petro ya kwanza 3:3 inatuambia maneno yafuatayo. Petro ya kwanza 3:3. Ibada hiyo haiendei Mwenyezi Mungu, ibada hiyo inaendea bahari, kwa sababu watu wamepuuza amri za Mungu na kuacha sheria zake. Wamekuwa watu wanaoabudu wasichokijua. Soma, inasemaje?
Inasema hivi, kitabu ni cha Petro wa kwanza 3:3.
Naam,
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba
mkijua kwanza neno hili la kwamba
katika siku za mwisho.
uko wapi? Petro ya kwanza
Oh, niko nimeenda Petro wa pili. Petro wa kwanza 3:3 inasema kujipamba kwenyu kusiwe kujipamba kwa njia, yani
inasemaje? Soma vizuri.
kujipamba kwenyu
Ya kujipamba kwenu
kusiwe kujipamba kwa nje,
kusiwe kujipamba kwa nje, yani
yani kushuka nywele, kujitia dhahabu
kushuka nywele, kujitia dhahabu na
na kuvalia mavazi.
kuvalia mavazi. Kwa hivyo tumeangalia kitu ya kwanza, wanaofanya ibada Jumapili, kitu ya kwanza wanajipamba pete za masikioni, na kitu ya pili wanashuka nywele, na wanadai kwamba wao ni wafuasi wa Yesu Kristo, wanaakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wao. Lakini tulishasema kwamba Yesu Kristo anasema hivi, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyatendi nisemayo? Kwa sababu watu wameacha sheria za Mungu. Ndio maana akasema katika maandiko kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, lakini watu wamepuuza amri za Mwenyezi Mungu. Ukisoma Yeremia 23:13, tuangalie watu wa namna hiyo, kwa sababu wao wanakiri Yesu kwamba ni Mwokozi wao, lakini hawatendi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wanafanya ibada ya Baali, wanafanya ibada inamwendea bahari, sio Mungu wa kweli.
Yeremia 23:13 inasema, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria,
Inasema, inasemaje? Nami nimeona pumbavu katika manabii wa Samaria, wametabiri kwa Baali, sio Mungu wa kweli, wametabiri kwa Baali.
walitabiri kwa Baali,
Soma.
wakawakosea watu wengi wa Israeli.
Wakakosea watu wengi wa Israeli. Sisi tunasema wamekosea watu wengi wanaofanya ibada ya Jumapili, wamekosea watu wengi. Soma.
Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana.
Anza andiko.
Yeremia 23:13 inasema, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa Baali, wakakosesha watu wangu, wakosesha watu wengi Israeli.
Soma. Naam. Naam. Wametabiri kwa Baali. Naam.
Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana,
Ndio. Soma.
kufanya zinaa, kuenda katika maneno ya uongo,
Kufanya zinaa, kwenda katika maneno ya uongo,
kutia mikono ya watendao maovu,
kutia mkono watendao maovu.
hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake.
Tumeambiwa kwamba kuna manabii wanatabiri. Hao manabii wanatabiri kwa Mungu Baali na wanakosesha watu wa Israeli, wanawakosesha watu wa Israeli kwa sababu hao ndio wanaoongoza. Hao manabii ndio wanaoongoza watu ambao wamekosesha watu, wanakosesha watu kuweza kupata uzima wa milele kwa sababu wametunga ibada ambayo Mungu hakuamuru. Nisaidie katika Wakolosai 2:23. Wametunga ibada ambayo Mungu hakuamuru, bali wamejitungia wao wenyewe kwa tamaa ya tumbo lao. Soma.
Inasema Wakolosai 2:13
Inasemaje? 2:23 inasemaje?
23, mambo haya na yaonekane kama kwamba yana hekima katika namna ya ibada.
Soma tena.
Mambo haya yaonekane kana kwamba yana hekima.
Mambo
Mambo haya yaonekane kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada
haya yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada.
mliojitungia wenyewe.
Kwa hivyo kuna ibada ambayo watu wamejitungia wenyewe. Kuna ibada Mungu hajaanzisha, bali ni wanadamu wamejitungia wenyewe ibada hizo, kwa sababu Mungu hakuamuru, bali ni wanadamu walioamuru. Msaidie Wafalme wa Pili 23:5. Tuangalie wanapokusanyika siku ya ibada ya Jumapili, wanapelekea ibada nani? Kwa sababu wanaabudu wasichokijua. Tumeshaambiwa katika maandiko, wanaabudu wasichokijua. Wafalme wa Pili 23:5. Soma.
Inasema katika Wafalme wa Pili 23:5 inasema,
Inasemaje? Naam. Inasemaje?
akawaondosha wale makuhani
Akaondosha wale makuhani walioabudu sanamu
walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda
ambao wafalme wa Yuda.
waliwaweka ili kufuliza uvumba katika mahali pa juu.
Anza tena, anza tena, soma 4.
4 inasema, kisha mfalme akamwamuru
Naam. Kisha mfalme akaamuru.
Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja la pili na walinzi wa mlango kwamba
Naam. Naam. Uko Wafalme wangapi?
wa pili 4
Uko Wafalme wa Pili 4 ngapi?
Wafalme wa Pili 23:4.
Soma.
Kisha mfalme akamwamuru Hilkia Mfalme, kuhani mkuu na makuhani wa daraja ya pili na walinzi wa mlango, kwamba wote katika hekalu ya Bwana na vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali na kwa ajili ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni.
Naam. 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 Soma. Naam. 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 Kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni. Kwa hivyo kuna ibada iliyofanyika kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni. Jeshi lote la mbinguni lilikuwa mwezi, nyota na mwezi, nyota, mwezi, nyota na nini? Na jua. Mwezi, nyota na jua, ambayo ukisoma katika mstari wa 5, soma.
Mstari wa 5 inasema hivi, inasema akawaonyesha wale makuhani walioabudu sanamu
Inasemaje? Akaonyesha wale makuhani ambao walioabudu sanamu,
ambao wafalme wa Yuda
ambao wafalme wa Yuda.
walikuwa waliwawekea ili kufikilizia uvumba katika mahali pa juu
Endelea.
ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
Umemaliza hiyo andiko.
Na hao pia waliomfukulizia uvumba Baali na juu ya mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Katika Wafalme wa Pili 23:5 kuna watu ambao ni manabii walifanya ibada. Ibada hiyo walikuwa wanafanya ibada kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni. Wakataja hapo kulikuwa na jua, soma. Kulikuwa na jua katika mstari wa 5
Inasema hivi, inasema katika Wafalme wa Pili 23:5 inasema akawaonyesha wale makuhani walioabudu sanamu
inasemaje? Akaonyesha wale makuhani walioabudu sanamu
ambao wafalme wa
ambao wafalme wa Yuda
Yuda waliwawekea ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu
ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya mji wa Yuda.
ndani ya mji ya Yuda na katika kila mahali zote za Yerusalemu.
Soma. Twende. Twende.
Na hao pia waliofukilizia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari jeshi lote la mbinguni.
Naam. Na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Hapo wametaja wanafukizia uvumba. Katika hiyo uvumba, hiyo ibada, kulikuwako jua, kulikuwako mwezi na sayari ambayo walikuwa wanafanyia ibada. Sasa tukiangalia katika wanaoshiriki siku ya Jumapili wanaabudu jua, yaani Sunday, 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 yaani siku ya jua. Tumeona katika Biblia, tumeambiwa kuna wale watu walishatangulia kufanya ibada ya jua ambayo ni Sunday. Ukimsaidia katika Ezekieli 8:16, Ezekieli 8:16, kwa sababu tushaambiwa kwanza kuna manabii walifanya ibada ya Sunday wakiabudu jua, na wengine walikuwa wanaabudu mwezi, na wengine walikuwa wanaabudu sayari. Hayo ilikuwa ibada ambayo iliendea Mwenyezi Mungu, bali ilikuwa inaendea Mungu ahali ama Baal worship. Soma Ezekieli 8:16.
Inasema akaniletea mpaka ua,
Naam. Akanileta mpaka ua wa ndani,
akanileta mpaka ua ndani ya nyumba ya Bwana,
akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana.
na tazama mlango pa hekalu pa Bwana,
Tazama mlango,
Tazama, mlangoni pa hekalu pa Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu,
Soma.
waliokuwa watu kama 25 wamelipiga kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
Tumeangalia kwamba katika Ezekieli 8:16 kuna wale watu walipeana kisogo, wamegeuza kisogo zao wakielekea nyuso zao pande ya mashariki ili kuabudu jua, ili kuabudu jua. Kwa hivyo si hao walikuwa waanzilishi wa ibada ya jua, walikuwa na abudu jua, ambao watu wengi leo wa Kristo wa leo wanaabudu jua ama Sunday. Hiyo si ibada ya Mungu, bali ni ya Baali. Kwa sababu gani? Hawahubiri kosa lao, na hao manabii ndio wanaokosesha. 19:29 19:29. Kwa sababu kuna wanawake ambao tumeangalia katika ibada ya Baali ni kwamba wanapamba mapambo yao kwa pete, na wengine wanapamba kwa pete za mapua na pete za masikio, na wanashuka nywele. Hiyo ni ibada ya Baali. Na licha ya hao wanawake hawana akili. Ukiangalia katika watoto wao wanawafanya aje? Soma
Kitabu ni cha Walawi
29
19:29 inasema, usimnajisi binti yako
inasemaje? Tunaambiwa usimnajisi binti yako
ili kumfanya awe kahaba.
ili kumfanya awe kahaba.
Usiwe hivyo nchi.
Usimnajisi binti yako ili awe kahaba. Biblia inasema usimnajisi, lakini wanawake leo wanaanza kumnajisi binti zao wakiwa wadogo. Kitu kwanza wanawapamba kwa kushuka nywele. Kitu ya pili, hao binti zao wanavalisha nguo za kiume, na Biblia inatuambia katika Kumbukumbu la Torati 22:25, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, ni machukizo kwa Bwana. Lakini tunaangalia katika maandiko pia, wanawanajisi binti zao, wanawanajisi binti zao kwa sababu wanafanya machukizo kwa Mungu na wanapelekea ibada Baali, sio Mungu wa kweli, sio Mungu wa kweli. Sasa nataka kukaribisha mwalimu atakayeendeleza na somo hili katika dakika zifuatazo. Namkaribisha kwa dakika zifuatazo ili tukaweze kuendelea. Tunawakaribisha nyinyi wote mkaweze kujongea na kuweza kusikiliza, mkaweze kupata mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Msikuwe mnaita kwamba Bwana Bwana, lakini hamfanyi mapenzi yake, hamfanyi mapenzi yake. Sasa tunakaribisha mwalimu atakayeendeleza. Karibu.
Basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hiyo ambayo ametukirimia ili tupate kusemezana kwa maneno ya Mungu.